Nguvu namna hii.
Mimi sikujua,
Sikujua wewe una nguvu namna hii. Sikujua wewe una nguvu namna hii.
Sikujua wewe una nguvu namna hii. Sikujua wewe una nguvu namna hii. Mimi sikujua,
Sikujua wewe
unafanya mambo Bwana,
una nguvu namna hii.
Eh, Bwana,
Sikujua wewe una nguvu namna hii.
Bwana, Mimi sikujua,
Sikujua wewe
Eh, Bwana,
una nguvu namna hii. Sikujua wewe
Eh,
una nguvu namna hii.
Wakati maadui walipokusanyika, ulinishika mkono. Sikujua wewe una nguvu namna hii. Mimi sikujua,
Sikujua wewe
Bwana,
una nguvu namna hii.
Bwana,
Sikujua wewe
Bwana,
una nguvu namna hii.
Mimi sikujua,
Sikujua wewe
Bwana,
una nguvu namna hii. Sikujua wewe una nguvu namna hii.
Bwana, Mimi sikujua,
Sikujua wewe
unatoa chini Bwana,
una nguvu namna hii.
waliovunjika moyo
Sikujua wewe
wanapotelebababosaka.
una nguvu namna hii.
Mimi sikujua
Sikujua wewe una nguvu.
Bwana. Ulipo tuanze. Kwa wale ambao wanatuona katika YouTube, karibuni sana, muendelee kutufuatilia na kuendelea mahali pale, na Mungu atatubariki, atawabariki nyote. Kwa wale ambao katika Facebook pia na wao waendelee kutufuatilia na Mungu atatubariki sana. Katika kitabu cha Mambo ya Walawi chapter number 17 number 11, mstari mmoja tu. Tunapoongelea mambo ya damu, tunaongelea kitu ambacho kinasaidia kwa sisi ambaye tumeokoka katika maisha ya Ukristo. Holy Communion iko na maana kubwa sana katika salvation yako. Iko na sehemu kubwa sana ya ukombozi na utakatifu katika maisha. Ndio unaona kwamba hatuwezi, niliambia watu Thursday na tuliona Thursday vile kulifanyika. Watu wengi walifunguliwa sana hapa. Tuliona Thursday watu wengi walifunguliwa, na leo pia wengi watafunguliwa na wengi watajazwa na Roho wa Bwana, kwa sababu damu hii ya Yesu inaishi na iko hai. Inasemaje?
Walawi 17:11 imeandikwa, itakuwa hivyo kwa sababu uhai wa kiumbe umo katika damu.
Yes. Itakuwa hivyo, endelea.
Nimewaagiza kuitolea damu madhabahuni ili kufanya ibada ya upatanisho kwa ajili ya roho zenu, kwa sababu damu hufanya upatanisho, maana uhai umo katika damu.
Yes. Amen. Sikia. Damu iko na uhai katika wakati wa Old Testament, wakati wa Musa. Kwa hiyo nasema kwamba Musa akaambia kwamba na watu wasikule damu, wasinywe damu, kwa sababu damu iko na uhai. Sikia hapa sasa. Kwa hivyo walikatazwa katika viumbe wanapochinja wasitumie hiyo damu kibinafsi kama kunywa, kwa sababu ni laana, ni mbaya. Lakini sikiza hapa kwamba kitu gani nasema kwamba hivi damu iko na uhai. Mwanadamu akiwa kuna damu atatembea. Si ni kweli? Si ni kweli? Mwanadamu akikufa ananga damu. Ukienda hospitali uambiwe ya kwamba hauna damu, Unaongezwa damu yenye hujui ni ya nani. Si ni kweli? Damu iko na uhai ndani mwake, inapatia mtu uhai, inafanya mtu apate afya. Mtu ambaye ako na damu atakuwa na afya. Sasa wakati tunaongelea damu, tunaongelea sasa damu si ya mwanadamu, tunaongelea damu ya Yesu Kristo. Sikia, kama kuna damu ya kiumbe iko na uhai, je, damu ya yule ambaye aliumba dunia siko na nguvu zaidi kuliko kitu kingine duniani? Na hiyo damu ya Yesu siku ya leo ndio unaenda kuipokea, ikupe afya, ikupe nyota mzuri, ikupe maendeleo na ifanye viungo vya mwili wako vikuwe sawa. Patie Yesu makofi mazuri sana. Hivyo na damu ya Yesu haifanyi mtu akufi, bali inafanya mtu apate nguvu. Na siku ya leo natangaza kwa jina la Yesu, wale ambao wanaenda kutumia watapata nguvu ndani ya maisha yao. Wanaenda kutumia watapokea nyota mpya, wanaenda kupokea ndoa zao zinarekebisha. Amen. Unauma na tumbo, ukikunywa damu ya Yesu vizuri na imani, tumbo inatoweka. Kama ulikuwa na kichwa inakuuma, ukitumia damu ya Yesu kichwa inatoweka. Kama ulikuwa na udhaifu wa mwili, viungo vyako, damu ya Yesu inamaliza. Damu ya Yesu aliyekufa msalabani inataka kuishi ndani ya maisha yako. Hiyo damu ikiingia ndani ya mwili wako, kuna vitu zitavunjika, hata zipende zipende, lazima zitavunjika kwa jina la Yesu, kwa sababu mwenye uhai ameingia. Na Yesu akiingia ndani ya mwili wako, hakuna pepo itakaa, hakuna laana itakaa, hakuna magonjwa itakaa, kila kitu itatii na kwenda kwa Mungu vizuri. Amen. Uko na mashida gani? Bwana sasa usifanye nikuje penye uko karibu hapo sasa hivi. Tunaweza nilisoma tena, nataka kurudia ndio ujue. Katika John chapter 6 number 48 inasema mimi ni mkate wa uhai. Yesu anaambia wanafunzi wake na wale Mafarisayo, anawaambia mimi ni mkate wa uhai. Few ni kidogo sana, haikuendelea. Namba 48 iko na sentence kidogo sana sana. Mimi, yani Yesu, sio Pastor Albert. Yesu anasema mimi ni mkate wa uzima. Sasa kama Yesu ni mkate wa uzima, ni nini ambao unaweza kula ikumalizie kiu? Sasa ukishakula Yesu uko na yeye. Mtu akikula chakula anakuanga aje? Eh? Katumbo kameshiba, si ndio? Unasikia vizuri kama umeshiba? Nana analiaga kama ameshiba? Unaanza kupiga nduru, oh, nimeshiba, msinisumbue. Kushiba tu, bali unaingia ndani ya mwili wako, unatoa kila magonjwa, unatoa laana, unatoa udhaifu, unatoa ukataliwa, unatoa kila aina ya mapepo. Amen. Yesu kwa hii madhabahu utoke kwa shida ambayo uko nayo. Amen. Kama uko na hasira, damu ya Yesu isafishe hasira. Chuki, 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 wivu, wivu, damu ya Yesu itoe wivu. Ukiona mtu amevaa vizuri vile nimevaa vizuri, ai, pastor naye. Amen. By the way, nimevaa vizuri hata kama unataka kuniambia. Nikitoka nyumbani nimeambiwa na watu wengi sana. Itasafisha walio na wivu kwa ndoa, walio na wivu kazini, walio na wivu kanisani, damu ya Yesu isafishe. Amen. Itasafisha upende ukataa. Chini. Damu ya Yesu ikiingia kwako, lazima upate kazi, lazima ukuwe na furaha. Kwa jina la Yesu natabiri ya kwamba kuna watu leo watafunguliwa. Akasema mimi ndio mkate wa uzima, the bread. Hebu soma in English. Angalia, unajua nafaa mjue maandiko. Usiende kanisani kupigiwa kelele ukimaliza nafaa ujue nini mchungaji anaongelea. Amen. Wakati huyu amesimama amesema aje? Amesema nampenda sana. Ameweka sana. Si vile unasema nampenda. Nampenda. Kumpenda Yesu sana itafanya wewe upone, hata kama hiyo magonjwa.
Kitu itaanza kuhappen kwa maisha yako. Na Roho wa Bwana anaonyesha kwamba kuna watu hapa wamestruggle miaka mingi sana na uko na stagnant, spirit of stagnant imekaa mahali pamoja. Wacha nikwambie, ukiwa hapa na uko na roho ya stagnant leo, ukitumia jina la damu ya Yesu, hiyo roho itakuacha. Wapende wakatae, lazima utaanza kwenda mbele, utaanza kunawiri, biashara itaanza kuongezeka, mambo itaanza kubadilika. Inasema,
48.
yes,
I am the bread of life.
I am the bread of life. Amen. I am the bread of the life. Mimi ndiye mkate wa uzima. Tumeiombea na sio jokes. Niko serious na serious na ninaamini Mungu ya kwamba kwa wale wanatumia vizuri kuna kitu wanapokea. Kwa wale wanatumia vizuri kuna kitu wanapokea. Kwa wale wanatumia vibaya hakuna kitu unapokea. Lakini ukitumia vizuri, magonjwa hata kama haiponi itapona. Itapona. Amen. Itapona. Fundishwe ndio ujue, kwa sababu watu wengine hawataelewa nini nafanya. Season ambayo tunaishi, nyakati ambayo tunaishi saa hii, watu wengi wamechanganyikiwa na wako chao. Wakati ambao tunaishi hatuwezi hubiri injili kama ile ya dini. Kama kuna kitu ulifanya jana, damu ya Yesu itakutakasa. Itakutakasa. Haleluya. Hebrews, nataka nisome Hebrews kidogo tu. Hebrews hapa. Hebrews, angalia hapa Hebrews chapter number 9 number 12 14. Soma kwa haraka kidogo.
Inasema,
Yes.
yeye aliingia mahali patakatifu mara moja tu, akiwa amechukua sio damu ya mbuzi na ng'ombe, bali amechukua damu yake yeye mwenyewe, akatupatia ukombozi wa milele.
Yes. Yes.
Watu waliokuwa najisi kidini waliweza kutakasika na kuwa safi waliponyunyiziwa damu ya mbuzi na ya ng'ombe pamoja na majivu ya ndama.
Yes.
Lakini kwa damu ya Kristo mambo makuu zaidi hufanyika.
Yes. Kwa mambo makuu zaidi hufanyika.
Alijitolea mwenyewe dhabihu kamilifu kwa Mungu. Damu yake itatutakasa dhamiri zetu kutokana na matendo yaletayo kifo, ili tupate kumtumikia Mungu aliye hai.
Sasa nisikize vizuri sana. Hapa nitaongea polepole. Wakati wa Musa, makuhani, kabla Yesu hajakuja, kuna kitu ilikuwa inafanywa, kuchinja kondoo, mbuzi na ng'ombe. Na Biblia inasema kwamba because hiyo damu iko na uhai, Biblia inasema kwamba na damu hiyo ya ng'ombe na kondoo, kwa wale ambao walikuwa najisi, walikuwa wamefanya kitu mbaya, wangenyunyiziwa hivi, walikuwa wanasamehewa. Haleluya. Sasa nasema hivi, lakini kwa sababu ya Yesu kujitoa dhabihu, akaingia mara moja. Alipoingia mara moja, sasa damu ya Yesu inafanya makuu zaidi. Nikasema makuu haya ni gani? Makuu ambayo damu ya Yesu inafanya kukupatia kazi, kukupatia watoto, kukupatia ndoa nzuri, kukupatia future pale mbele. Hivyo ndo damu ya Yesu inafanya. Inasema kwamba na inafanya makuu. Inasema kwamba aliingia mara moja. Nasema sasa kupitia kwa hiyo damu, tena nasema kwamba yeye aliingia mahali patakatifu mara moja tu. Lakini kumbuka wale wengine walikuwa wanaingia kila wakati kwa mwaka mara moja. Nisema hivi, kuna patakatifu na kuna patakatifu pa watakatifu. So patakatifu pa watakatifu paliruhusiwa tu kuhani mkuu. Sasa kwa jina la Yesu, damu ya Yesu, hatuhitaji kuja na kuku kanisani tuchinje. Tunahitaji nini? Tunahitaji imani yako, uamini. Ukishaamini na upokee kwa imani, na vitu zianze kubadilika katika maisha yako. Kama Mungu sasa, na tunajua maana hii damu. Sasa nataka ujue imani ya damu ya kwamba ukiitumia kama wewe ni mgonjwa, na si kila siku, mara hii itasafisha mambo ya kitambo. Laana ya ukoo, mama yako alikulaani, alisema utaoleka, damu ya Yesu inatoa tu. Sikiza hapa.
Watu waliokuwa najisi kidini, watu waliokuwa najisi kidini. Kuna watu ambao wako najisi kidini, wako kanisani lakini wako najisi kwa sababu ya matendo yao ambao wameifanya. Sikiza hapa, ina 53 number 56 inasema namna gani? Basi naweza nikasoma mwenyewe hiyo, because of time I just want to read. Wacha nisome mwenyewe hiyo kwa sababu ya time, nisome mwenyewe ndio nisirudie tena msomaji akisoma. Na sikia vile inasema, Yesu akawaambia, kweli nawaambia, msipokula mwili wangu, msipokula mwili wa mwana wa mtu na kunywa damu yake, hamtakuwa na uhai ndani mwenu. Mapema uishi, ukuwe na wajukuu, vitukuu, vilembwe, vilembwe kwesa, vilembwe kwesa manini? Yaani ukuwe na ukoo yenye kujui. Haikujui wewe ni nani. Amen. Kizazi cha kwanza, cha pili mpaka cha nne. Haukufi haraka ukitumia damu ya Yesu Kristo. Lakini nataka kusema hivi, the time unatumia damu ya Yesu Kristo, tusarende, tuachane na mambo mabaya, tutembee vizuri na Mungu. Mambo sawati ziko, baraka ziko hapa tu, zinangojea tuchukue tu sisi wenyewe. Hallelujah. So the time unachukua, umechukua Yesu. Majini haiwezi pata nafasi, pepo haiwezi pata nafasi, spiritual aspect haipati nafasi, kwa sababu damu ya Yesu iko ndani mwako. Leo nataka damu ya Yesu ingie ndani mwako. Shetani akikaribia akutana na damu ya Yesu, anastuka, anakimbia mbio, anatoroka mbio mwenyewe, anaanguka mieleka. Kwa na wanafunzi wako ukashukuru Bwana, kameka mkate ukawapa, na Bwana Yesu kikombe cha divai ukawapatia, ukawaambia, fanyeni hivi kwa kukumbuka kufa kwangu, kufa kwangu, ili kawe kumbukumbu katika maisha yenu. Bwana Yesu, natakasa hii meza, watumishi wako na watakasa kwa damu ya Yesu Kristo, wanapotumika Bwana kwa sehemu hii, na wao pia wabarikiwe, na mimi pia unibariki, na kanisa lako ulibariki. Utakaso kwa kila moja, kwa sababu unastahili sifa. Asante kwa sababu neema yako kubwa. Kwa jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini, amen. Iliyomwagika, oh, shalababo, mambo yote. Damu ya Yesu iliyomwagika yaweza mambo yote. Damu ya Yesu iliyomwagika yaweza. Damu ya Yesu iliyomwagika inaweza mambo yote.
Waliokuwa wamesukumiwa, damu yako ikiingia ndani mwetu, tukiitumia na mwili huu, ikasafishe maisha yetu kabisa. Thank you Jesus. Katika kitabu cha Matthew namba 26 inasema hivi: walipokuwa wanakula, Yesu akatoa mkate, akashukuru Mungu, akaumega, akawapa wanafunzi wake, twaeni mule, huu ni mwili wangu. Kila mtu akule. Kisha akatoa kikombe cha divai, akashukuru, akawapa akisema, kunyweni nyote, maana hii ni damu yangu inayothibitisha agano, damu inayomwagika kwa ajili ya watu wengi ili waondolewe dhambi. Kila mmoja anaweza akakunywa. Haleluya. Tafakari sasa wema wa Bwana. This power of the Lord, power of Jesus, nguvu ya damu ya Yesu. Kuna mtu amekunywa tumbo inanyamaza kabisa. In the mighty name of Jesus. Inuka kwa miguu yako tu mahali ulipo. Simama kwa miguu yako mahali ulipo. Kila mmoja simama tu kwa miguu yako mahali ulipo, tukiwa katika hiyo hali ya Holy Communion. The Holy Communion. Holy Communion. Kila mmoja mwenye ametumia na hata wale ambao walikuwa hawajapokea Yesu, sema Bwana Yesu, nakuja mbele zako, nisamehe makosa na kila dhambi. Bwana Yesu, nisamehe Bwana kila makosa niliyotenda. Kuanzia leo kaa ndani mwangu, ukanisaidie, ukanisaidie. Futa jina langu kwa kitabu cha mauti, andika jina langu kwa kitabu cha uzima wa milele. Kuanzia leo nimeokoka, nitakutumikia. Damu ya Yesu kaa ndani yangu, safisha kila laana, kila madhabahu nakataa, kila uchawi ninakataa, kila maroho ninakataa, kila nuksi ninakataa, kila maroho, kila majini ninakataa. Nitakase, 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 nitakase. Takasa tumbo, takasa kichwa, takasa mgongo, nitakase, nitakase, nitakase. Endelea kusema nitakase, nitakase. Ninaachilia nguvu za Bwana. Ramaketere makata, yule ambaye ako pale nyuma, yule ambaye maombi ilikuwa imepotea, leo kuna nguvu za Bwana zitakuvamia,